Na wewe hotuba yako. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mbunge, Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Augustine Mwarija, Dean na waheshimiwa majaji wa Mahakama Rufani, Mheshimiwa Hamis Ramadhani Abdalla, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Balozi Pindi Hazara Chana, Waziri wa Katiba na Sheria, na tumepata bahati siku ya leo kumwona Mheshimiwa Job Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Imani Aboud, Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu, Mheshimiwa Jaji Nestor Kayobera, Rais wa Mahakama ya Afrika Mashariki, waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, waheshimiwa majaji wastaafu, na leo tuna bahati ya kumwona Mheshimiwa Jaji Kiongozi mstaafu Jundu, Jaji Kiongozi mstaafu Msumi, na vile vile na Rais wa Chama cha Majaji wastaafu Mheshimiwa Jaji mstaafu Thomas Mihayo ambao wamejiunga na sisi, Mheshimiwa Jaji Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mheshimiwa Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi, karibu sana katika sherehe zetu za Siku ya Sheria. Dr. Nchimbi ambaye ni Katibu Mkuu wa CCM. Vile vile natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa ambao wote tuliwaalika. Mheshimiwa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Sylvester Joseph Kainda, Kaimu Msajili Mkuu Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Dr. Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao mko na sisi leo, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa mashirika mbalimbali, na tuna bahati kubwa sana tumetembelewa na ugeni kutoka ubalozi wa Uingereza na vile vile kutoka ugeni kutoka nchi ya Ireland ambao jana tulikuwa nao pamoja katika kujadili masuala ya sheria za kuhusu changamoto ya fedha haramu, na tumepata mazungumzo mazuri sana hapo jana. Waheshimiwa wasajili, wakurugenzi na watendaji wa mahakama, mahakimu, mawakili, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia amani na afya njema na kutukuweza kutukutanisha hapa mara nyingine tena katika hii siku muhimu kwa Mahakama ya Tanzania. Kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania ninatoa shukrani ya dhati kwako kwa kukubali kwa mwaka wa tatu mfululizo bila kujali ratiba nyingi na ngumu ulizonazo mwaliko wangu wa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha wiki ya sheria na siku ya sheria nchini. Mheshimiwa Rais, hii ni ishara kuwa unaitekeleza kwa vitendo kauli uliyotoa katika hotuba yako ya tarehe 22 Aprili mwaka 2021 ulipolihutubia Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninaomba kukunukuu: tutashirikiana na mhimili wa mahakama katika kuimarisha mifumo ya utoaji haki ikiwemo kuendelea kujenga miundombinu ya mahakama, kuongeza idadi ya majaji na mahakimu na kukuza matumizi ya TEHAMA ili kuongeza kasi ya usikilizaji wa kesi na uwekaji mzuri wa kumbukumbu. Niombe mahakama yetu na vyombo vya utoaji haki kuzielekeza zaidi nafsi zetu katika kutenda na kuhukumu yaliyo ya haki kwa wananchi. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Rais, mahakama na wadau katika mnyororo wa haki tumetumia wiki ya sheria kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Januari kufafanua na kuelezea dhana ya haki ambayo iko ndani ya nafsi yako na kauli na vitendo vyako ambavyo siku zote vimekuwa vikisimamia haki. Umesisitiza haki na kuisimamia haki katika utawala wako. Umekuwa ukisisitiza kuwa uongozi wako unatambua kuwa kuendelea kwa Tanzania kiuchumi, kisiasa na kijamii kunategemea amani, utulivu uliopo Tanzania. Umeendelea kusisitiza kwamba haki ni moja ya misingi mikuu ya kuleta amani nchini kwetu na taifa lolote lile duniani. Mwaka jana tarehe 31 Januari, wakati wa wiki ya sheria, Ulidhihirisha kwa vitendo namna unavyothamini haki kwa kuzindua tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai. Ulielekeza changamoto zote zinazokwamisha haki katika mfumo wa haki jinai zipatiwe ufumbuzi, kwa kuwa haki jinai ikitolewa kwa wakati itachagiza maendeleo kwa haraka. Haki jinai ikicheleweshwa, ukasema, itadhoofisha kasi ya maendeleo na italeta migogoro inayosababisha kuvurugika kwa amani na utulivu uliopo nchini kwetu. Ripoti ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha haki za jinai iliwasilishwa kwako tarehe 15 Julai 2023. Sisi mahakama pamoja na wadau wake tumetumia wiki nzima ya sheria ya mwaka huu kubadilishana uzoefu kuhusu hatua tulizochukua kutekeleza mapendekezo ambayo yalitokana katika taarifa hiyo. Malengo ya wiki ya sheria, Mheshimiwa Rais, na siku ya sheria ni hufanyika kila mwaka kuashiria kuanza mwaka mpya wa kazi wa mahakama na hutanguliwa na wiki ya utoaji elimu kwa umma, ambapo pamoja na shughuli zingine mahakama hupata nafasi ya kuwasikiliza wananchi wanaotoa mrejesho, madukuduku yao na maoni yao kuhusu shughuli za utoaji haki. Vile vile mwaka huu shughuli hiyo ya wiki ya sheria zilianza tarehe 24 hadi tarehe 30 mwezi huu. Na wiki ya sheria tulipata bahati mwaka huu kuzinduliwa na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye tunamshukuru sana kwa muda aliotenga na vile vile na hotuba ambayo alitoa kwetu. Na alipotembelea vibandani aliambiwa kwamba Mheshimiwa Rais tayari ameonyesha dhamira ya kisiasa ya kuboresha mfumo wa utoaji haki kwa kuunda tume maalum, na Mheshimiwa Spika vile vile akakumbushwa sasa mpira umebaki kwake kuhakikisha sheria zozote ambazo zitatokana na hiyo tume zitapata kutungiwa sheria kwa haraka zaidi. Aidha, katika kuondokana na changamoto hiyo, tume ilipendekeza kwamba uandaliwe mfumo jumuishi wa haki jinai utakaounganisha taasisi za haki jinai na kusaidia katika kubadilishana taarifa muhimu za kiutendaji. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ufupi niseme machache kuhusu uzoefu wa mahakama ulivyotumia uwekezaji uliofanywa na serikali katika miundombinu ya TEHAMA, katika sera na katika kutunga sheria. Kwa sababu unapotunga sera na unapotunga sheria, huo ni uwekezaji. Kwa hiyo sisi ni wafaidika wakubwa kwa huo uwekezaji. Tumeweza kutumia TEHAMA kusogeza haki karibu na wananchi, na imetusaidia sana kuweka uwazi. Imetusaidia sana kupunguza hatua nyingi ambazo huwa zinapitiwa kabla ya haki kukamilika mahakamani. Nakumbuka zaidi ya miaka 100 iliyopita kuna jaji mmoja Mwingereza, au alikuwa ni majaji wa kwanza kabisa kuja Tanganyika, ambaye walifungua mahakama kuu. Yeye alileta haki Dodoma kwa kutumia reli au uwekezaji wa reli uliofanywa na Mjerumani. Alifika hapa akiwa amevaa joho, wananchi walijua ni kanzu, kwa hiyo wakamwita ni jaji mwenye kanzu nyekundu, na ndio maana hadi leo majaji bado wanavaa kanzu nyekundu. Sasa kitu cha kuangalia wakati huo, haki ililetwa kwa njia ya reli. Uwekezaji wa treni Mjerumani ndio iliwezesha kuleta haki. Lakini karne ya 21 uwezeshaji wa haki utafanywa na TEHAMA. Na ndio maana tunapenda kuchukua nafasi hii kushukuru sana serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao umeufanya katika hii miaka hivi karibuni katika mifumo ya TEHAMA. Vile vile tunashukuru sana serikali kwa kuchukua mkopo wa Benki ya Dunia mara mbili. Mkopo wa kwanza ulikuwa ni dola milioni 61, mkopo wa pili ulikuwa dola milioni 91, na mikopo yote hiyo imetumika katika mahakama katika kuboresha haki. Kwa hiyo hiyo ni dhamira ambayo inaonekana wazi kutokana na upande wa serikali kwamba bila uwekezaji mkubwa wa serikali mahakama haiwezi kufanya lolote katika kufanikisha haki. Na ni jambo ambalo tunapenda sana kutambua kwamba ni mifano ambayo imetusaidia sana sisi kuweza kufika katika hatua ambayo tumefika. Hatukuweza kufika sisi hapa wenyewe bila kuwa na msaada wa sheria zilizotungwa, bila kuwa na msaada wa sera nzuri ambazo zimetuwezesha kufanikisha matumizi ya TEHAMA.
Haya yote ni mambo ambayo ni lazima tuyazungumzie. Hata mfumo wetu wa usimamizi wa mashauri ambao kwaya leo wameuimba sana unatokana na uwekezaji ambao umefanywa kwenye mkongo wa taifa. Tusingeweza kutumia TEHAMA kama kusingekuwa na mkongo wa mawasiliano, kama tusingekuwa na serikali mtandao ambao wameweza kutupa utaalamu wa kuweza kutumia mbinu mbalimbali za kutumia mifumo ya serikali. Vile vile tunapenda kushukuru sana uwekezaji mkubwa ambao serikali iliufanya kwa kuanzisha mamlaka ya serikali mtandao au e-government. Sheria ya serikali mtandao inaitaka mamlaka ya serikali mtandao kuanzisha na kuendesha mifumo inayowezesha mifumo ya TEHAMA serikalini kuwasiliana na kubadilishana taarifa. Kwa hiyo lile pendekezo la Tume ya Rais ya Haki Jinai kuhusu kusomana, tayari sheria ipo na tayari taasisi ya serikali mtandao ipo. Sisi mahakama, taasisi hiyo ndio imetupa uzoefu, imetupa utaalamu wa kina ambao ndio umetuwezesha kupiga hatua ambayo tumepiga sasa. Kwa hiyo mimi naomba wenzetu katika mnyororo wa haki, uwekezaji ambao tayari upo tunaweza kuutumia kuingia katika matumizi ya TEHAMA, na ili taasisi za haki jinai ziweze kusomana, hazina budi vile vile kusomana ndani kwa ndani ya taasisi. Hamna maana ya kusomana na taasisi za nje wakati ndani hatusomani. Na sisi tunashukuru sana sana uwekezaji wa mkongo wa taifa ambao umetuwezesha mahakama zetu, mahakama za mwanzo zaidi ya 900, mahakama kuu, mahakama za wilaya, mahakama za hakimu mkazi kusomana na kubadilishana taarifa. Na tumeweza hivyo kwa sababu ya uwekezaji ambao upo. Na tunachoomba zaidi ni kwamba bei ya mitandao iendelee kushuka chini zaidi ili tuweze kusomana kwa uzuri zaidi. Lakini kusomana kunaanza kwa sisi ndani kuweka mifumo ya kusomana. Kwa mfano, jeshi la polisi, vituo vyote vya polisi viweze kusomana. Mwanasheria mkuu wa serikali ameeleza juhudi ambazo wanasheria wa serikali wote watasomana ndani kwa ndani kabla ya mifumo kuungana ili iweze kutoa nafasi. Mheshimiwa Rais, ningependa vile vile kuwaeleza haki jinai wenzangu namna gani au hatua gani sisi tulipitia ili kuweka mifumo ambayo saizi inafanya kazi. Na nitaomba sana, mkitaka kufikia katika hatua ambayo mahakama imepitia, ni lazima mpitie hizo taratibu zote ambazo tumepitia. Na taratibu moja muhimu ambayo sisi tulifanya, tulijaribu kuangalia haki inapowasilishwa mahakamani inapitia hatua ngapi, na tuligundua kwamba kuna taratibu zetu za kisheria, taratibu zetu ambazo tumezoea na sheria zetu zinafanya haki inachukua muda mrefu, kwa sababu kuna vituo vingi sana. Kwa mfano, unataka kwenda Mwanza, unasimama katika kila kijiji, haki lazima itachelewa. Lakini kama unataka kwenda Mwanza, unaenda moja kwa moja Mwanza, au unapunguza vile vituo, safari yako ya kwenda Mwanza itakuwa ni nyepesi zaidi. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kuangalia, kujitathmini, kuangalia kwamba shauri linapoanza linapitia hatua ngapi. Kwa hiyo tukapunguza zile hatua, alafu tukaenda katika kubadilisha sheria. Na unapohama kutoka mfumo wa karatasi, au hami na uchafu wote ambao umeuona, au hami na ucheleweshaji, au hami na mambo ambayo yanachelewesha haki, inabidi wewe ujitathmini sana, uondoe mambo ambayo ni lazima uyaondoe kabla ya kuhama. Na ni kawaida tunapohama, hatuhami na wadudu, hatuhami na mbu, kunguni, tunahakikisha tunahama wasafi. Kwa hiyo kama dhamira yetu ni kuhama na mapungufu ambayo yanalalamikiwa, mfumo wetu wa kidijitali hautakuwa na faida yoyote, kwa sababu huu ni wakati wa kujitathmini, kupunguza hivyo vituo na kuhakikisha kwamba tunapohama kwenda kwenye mifumo ya kidijitali na mifumo inayosomana, lazima tuhakikishe kwamba tunaenda tukiwa wasafi na tunaenda hatuna vitu vingine. Kwa Kwa hiyo taasisi za kijinai zianze safari ya kujiunganisha au kujumuika pamoja kwa internal connectivity. Lazima mjiunge kwa ndani, mjiunganishe kwa ndani, mifumo ya ndani iungane. Vile vile kuangalia your business process. Polisi, mashtaka yanapofika kwenu, kuna business process ambayo hatua mbalimbali zinapita, lazima uzifahamu. Ni lazima uondoe zile ambazo unaona hazifai, zinapoteza muda, unaziondoa. Ukishaziondoa ndio unafanya usanifu mpya. Pengine hatuna haja ya kesi kuanzia mahakama ya mwanzo iende mahakama ya wilaya, iende mahakama kuu, iende mahakama ya rufani. Pengine tunahitaji hatua mbili tu tuweze haki kupatikana. Kwa hiyo TEHAMA ni nafasi muhimu sana ya kujiangalia, na tukihama na changamoto hatutafika mbali sana. Hatutafika mbali kwa sababu tutahamisha changamoto zile zile na kuziweka katika mifumo ya TEHAMA. Mheshimiwa Rais, mafanikio ya kuunganisha mifumo ya mahakama imetusaidia sana. Sisi mahakama tuna mifumo zaidi ya 10 ya TEHAMA, ambayo mifumo muhimu sana ambayo tumeitumia ni ule mfumo wa kuratibu mashauri. Huo mfumo ambao ni muhimu sana, ambao unatusaidia tangu shauri linasajiliwa kwa njia ya mtandao, mwananchi anaweza kuona lile shauri, hatua zote ambazo lile shauri linapitia. Kwa hiyo tumefanikiwa kutumia huo mfumo wa usajili na uendeshaji na usimamizi wa mashauri ambao umesanifiwa na kujengwa na wataalamu wa mahakama. Ujenzi wa mfumo huu umekisi mtiririko ulioboreshwa, kwamba huu mfumo ulijengwa baada ya kutathmini business process ya mahakama, kwamba tumepunguza hatua ambazo hazistahili na tumeuweka sasa kwenye mfumo ambao unatiririka. Mfumo huu unasaidia waheshimiwa majaji wafawidhi kuweza kuangalia maendeleo ya kesi. Mfumo huu umefanikiwa kupunguza hatua kutoka hatua 703 zilizokuwepo hadi hatua 383. Kwa hiyo tulifanya re-engineering ya process, kupunguza hatua kabla ya kuhama. Kwa hiyo ukihama na hatua 703 hutakuwa umefanya lolote, utakuwa umehamisha tatizo kutoka makaratasi kwenda kwenye mtandao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunaomba wale ambao wanatumia mfumo wetu wa usimamizi wa mashauri wafahamu kwamba huo mfumo kwanza kuna kazi ya kufanya kabla ya kwenda kwenye huo mfumo. Mfumo mwingine ambao tumeuonyesha kwenye maonyesho, Mheshimiwa Rais, ni mfumo wa unukuzi na tafsiri. Mheshimiwa Rais, unakumbuka wakati wataalamu wetu wanaomba ruhusa kwenda Italy kwenda kujifunza kuhusu mfumo huu, uliuliza swali, mnakwenda Italy kujifunza Kiswahili. Ilibidi nijieleze kwamba tunakwenda Italy kwa sababu kule wana akili bandia ambayo tunaweza tukiipata, tunaweza kuja hapa Tanzania tukaifundisha hiyo mashini lugha ya Kiswahili inayozungumzwa Tanzania na namna Watanzania wanavyozungumza Kiingereza cha kimahakama, na akili hiyo bandia itatusaidia kunukuu na kutafsiri mashauri mahakamani. Yule jaji mwenye kanzu nyekundu alivyofika, alisafiri kwa behewa lililokuwa na stenographers, wale ambao walikuwa wanaandika kumbukumbu mwaka 1921. Hatuwezi kuajiri stenographer kwa jumla ya majaji 34 wa mahakama ya rufani, majaji 105 wa mahakama kuu, mahakimu wanakaribia 2000. Sasa kila mmoja akiwa na stenographer wa kumwandikia kumbukumbu, hizo fedha hazitapatikana. Lakini unaweza kutumia akili bandia ambayo tumefanikiwa kuipata ya kusaidia kuandika kumbukumbu. Na kuandika kumbukumbu inasaidia sana kuwapunguzia mzigo majaji, mzigo wa kuandika, kwa sababu kazi ya jaji na hakimu ni kusikiliza na kutoa uamuzi, sio kuandika. Kwa sababu wakati unaandika, wakati mwingine una vitu vingine vinakupita.
Sasa huu mfumo utanakili kila kitu kinachotokea mahakamani, na tunashukuru sana uwekezaji mkubwa huu. Ni uwekezaji vile vile ambao umeweza sisi kupata mfumo huu ambao utatusaidia sana, itaboresha sana haki na ustawi, na vile vile itasaidia sana wananchi kupata haki, itapunguza malalamiko. Mtu anasema kwamba kumbukumbu zimechelewa, hukumu yangu haionekani, au kilichosomwa na jaji au hakimu sio kile ambacho kimejitokeza katika hukumu. Sasa hii itasaidia kabisa kabisa kabisa, na nashukuru sana tumefikia pale pazuri, na seti 11 zimeshafungwa katika mahakama zinatumika, na ndio maana kuna watalii kutoka nchi nyingine, majaji wakuu kutoka nchi nyingine wanakuja kujifunza, na vile vile wanataka kuwachukua wataalamu wetu. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, kuna haja ya kuangalia maslahi ya maafisa TEHAMA, kwa sababu hawa ndio wajenzi wa barabara ya kwenda kwenye karne ya 21. Wana uwezo wa kuangalia hali zetu za Tanzania na kutengeneza mifumo, kuweza kuchukua akili bandia kutoka Italia kuifundisha Kiswahili, na kile ni Kiswahili ambacho tuliweza kutumia lafudhi mbalimbali za Kitanzania, lafudhi kutoka Maswa na Malia, ambao akiongea Kiswahili na Kiingereza anaongea kwa nguvu zaidi. Vile vile Kiswahili kutoka Makunduchi, Kiswahili chao ni kigumu kigumu kidogo, Wakojani, wote waliufundisha huo mfumo. Kwa hiyo huo mfumo tumeubadilisha, unazungumza Kiswahili na Kiingereza cha Kitanzania, unaweza kutambua lafudhi ya Mtanzania wa aina yoyote. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo limewavutia wageni wengi kuja kwetu. Sasa wenzetu hawaji kujifunza tu. Swali ambalo wamekuwa wakiniuliza, maafisa TEHAMA waliojenga mifumo hii wanalipwa kiasi gani? Nilichowajibu ni kwamba wanalipwa fedha nyingi sana, hawezi kuondoka. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo Mheshimiwa Rais ni ambalo litatusaidia sana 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 tukijiimarisha kwa wale ambao watatupeleka karne ya 21, ili wasiweze kutukimbia, ili waweze kufanya kazi Tanzania katika safari ya kujenga Tanzania ya mtandao. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo ningependa tu haraka haraka, kwa sababu kwa bahati nzuri hotuba yangu nimeiweka katika maandishi, mtaweza kupata baadaye nafasi ya kusoma. Ni kusisitiza tu kwamba ndoto ya kuwa na mfumo jinai unaosomana utafanikiwa. Ndoto yako ya kuwa na mifumo inayosomana itafanikiwa kama napendekeza mambo yafuatayo ambayo ni muhimu ili tuwe na mifumo inayosomana. Taasisi zote zilizopo kwenye mfumo wa ekolojia ya haki au justice ecosystem, kwenye mnyororo wa haki, watayarishe business process zao. Kila mmoja aainishe changamoto ikifika inapitia hatua gani, kusudi tukihama tuweze kujua swala limekwama polisi, limekwama katika hatua gani, kama limekwama mahakama, limekwama katika hatua gani. Bila kuwa na reengineering ya business process, kuhama au kuingia kwenye mifumo ya kidijitali haitatusaidia. Jambo lingine ni umuhimu sasa wa kuunda kamati ndogo, na nadhani hiyo tume ya kijinai inaweza kufanya, ambayo itatusaidia sasa kutengeneza hizo business process kuanzia taasisi zote. Business process zetu ni zipi, na tukihama tunaweza kupunguza zipi, zipi zihame na zipi zisihame. Mheshimiwa Rais, ningependa vile vile kutoa taarifa ambayo Mheshimiwa Jaji Feleshi ameulizia kwamba Mahakama ya Tanzania ilipokea taarifa ya tume ikaifanyia kazi na tuliunda kamati ndogo ambayo ilitushauri. Ningependa kutumia nafasi hii kuwatambua wajumbe wa mahakama waliounda kamati ndogo iliyosoma hiyo taarifa ya Jaji Chande. Kamati hiyo ndogo iliongozwa na Mheshimiwa Dr. Gerald Ndika, jaji wa mahakama ya rufani. Ilikuwa na wajumbe Mheshimiwa Isa Maige, jaji wa rufani, Mheshimiwa Salma Magimbi, jaji mfawidhi mahakama kuu masjala Dar es Salaam, Mheshimiwa Profesa Ubena Agatho, jaji mahakama kuu divisheni ya biashara, Mheshimiwa Richard Kabate, hakimu mkazi ambaye alikuwa vile vile mjumbe, na Mheshimiwa Simon Swai, hakimu mkazi mwandamizi wa wilaya kituo jumuishi. Hawa wamesaidia mahakama sana. Tumeweza kugundua maeneo 18 yanayohusu mahakama katika taarifa ya tume, na hayo maeneo tutaendelea kuyafanyia kazi. Vile vile tuligundua maeneo 6 ambayo ingawa yanahusu taasisi zingine, lakini vile vile yanagusa mahakama. Haya ni maeneo ambayo lazima tuyafanyie kazi ili tuweze kuweka mfumo bora wa utoaji haki. Mheshimiwa Rais, baada ya masuala haya kujadiliwa ndani ya mahakama, taarifa ya tume, kamati ndogo ilijadiliwa ndani ya mahakama, tuliwasilisha kwenye secretariat ya Tume ya Haki Jinai maoni na mapendekezo ya mahakama. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo ningependa vile vile kuligusia kwa haraka haraka ni kwamba taasisi za kijinai ndio zina uwezo wa kufanikisha au kufifisha mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Katika matumizi ya sheria Tanzania, sisi ambao tunatekeleza sheria kila siku, sisi ndio tunafahamu wapi pana mapungufu. Hatuwezi kutegemea kupata mtaalam ambaye atakuja kukuambia kwamba business process yako ina matatizo. Wewe ndio utagundua changamoto, alafu utamuomba mtu kutoka nje ili aweze kukupa suluhisho. Kwa hiyo taasisi za kijinai ndizo zitafanikisha au kufifisha utekelezaji wa mapendekezo ya tume, na kila tume nadhani ina wajibu, na huwa napenda sana kurejea maneno yaliyosemwa na jaji aliyekuwa jaji mkuu wa nchi ya Trinidad na Tobago. Alikumbusha kwa kusema nchi zinapozungumzia uhalifu na maboresho ya mfumo wa haki jinai ni rahisi sana kucheza mchezo wa kulaumiana. Tunaweza kuwa tunalaumu wahalifu, tunaweza kuwalaumu polisi, tunaweza kuwalaumu wanasiasa, tunaweza kumlaumu mkurugenzi wa mashtaka DPP, tunaweza kumlaumu hakimu, tunaweza kumlaumu jaji. Akasema muda wa kulaumiana umepita, muda uliopo sasa ni kuchukua hatua. Na baada ya Mheshimiwa Rais kuunda tume, imetoa taarifa yake, wakati wa kulaumiana umepita, huu ni wakati wa kutekeleza, ambayo mahakama tunaahidi kwamba tutakuwa mstari wa mbele katika utekelezaji. Jambo lingine ambalo ni muhimu ambalo limezungumzwa vile vile katika Tume ya Haki Jinai ni umuhimu wa ushirikiano baina ya taasisi za haki jinai. Ushirikiano ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa mfano, mahakama tumepiga hatua sana katika maboresho. Kitengo chetu cha maboresho kiko tayari kuwasaidia wadau ambao wanataka kujifunza maboresho. Kitengo chetu cha TEHAMA kimejijengea uwezo mkubwa wa kuweza kutengeneza mifumo inayokidhi mahitaji ya Tanzania. Kama mnataka kufanya mabadiliko, kabla ya kuondoka nje, njooni katika vitengo hivi, vitaweza kuwapa elimu kubwa. Na ndio maana majaji wakuu wa Zimbabwe, Uganda, kila mara wanatuma watu kuja kujifunza. Lakini sisi wa haki jinai ni wachache sana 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 wamepata muda wa kuja kutaka kujifunza kuona tunafanya nini, kwa sababu tayari kuna uwekezaji mkubwa sana katika mifumo ya TEHAMA. Tuna taasisi ya e-government, kuna TCRA ambao wana wataalamu wa hali ya juu wa TEHAMA. Ni sisi kuweza kuwatumia kutekeleza changamoto ambazo tunakumbana nazo. Vile vile katika ushirikiano, mahakama inapenda sana kushirikiana na taasisi ya utafiti wa kupunguza umaskini REPOA, kwa sababu sisi tunaamini maboresho haya yametokana na kuwasikiliza wananchi, changamoto zao zimekuwa nini. Na kila baada ya miaka 4 huwa tunaiomba taasisi ya kupunguza umaskini au REPOA kufanya utafiti kwa kiasi gani wananchi wanaotumia huduma za mahakama wanaridhika au hawaridhiki na huduma za mahakama. Na wamefanya hivyo mwaka 2015, walifanya hivyo mwaka 2019, Na walifanya hivyo mwaka jana, wakaleta taarifa. Sasa zile taarifa ndio zinatusaidia kujua ni maeneo gani ambayo yanatakiwa maboresho. Na ninaomba taasisi za kijinai tukubali kutathminiwa na taasisi za nje. Mara nyingi ukijitathmini mwenyewe huwezi kuona baadhi ya mapungufu yetu, na sisi tumegundua kwa sababu ripoti ya mwaka jana ya REPOA walivyokuja walitupa tahadhari mahakama, wamesema kwamba ripoti iliuasa mahakama ijielekeze kudhibiti vitendo vya rushwa katika ngazi za mahakama za mahakimu. Hiyo imeandikwa katika hiyo ripoti. Ripoti ya REPOA ilieleza kuwa ingawa viwango vya hisia vya rushwa, yani perception of corruption, kimepungua ikilinganishwa na tathmini ya mwaka 2015 na 2019. Watumiaji wa huduma za mahakama walisema kuwa wanadhani mahakama za mwanzo, mahakama za wilaya na mahakama za hakimu mkazi bado zina changamoto ya rushwa, hivyo kunahitajika kutafutiwa ufumbuzi. Kwa hiyo mtathmini akikwambia jambo kama lile, huwezi kulifunika. Ukilifunika mtu mwingine anaweza kuliibua ukakosa majibu. Sasa sisi tulichukua hatua gani? Sisi kwa sababu utaalamu kuhusu utafiti uko kwa wenzetu, wadau wenzetu TAKUKURU. Kwa hiyo mahakama na TAKUKURU zimekubaliana kushirikiana katika kufanya utafiti kuhusu rushwa katika utoaji wa haki, na zimepanga zianze mwanzoni mwa mwezi Machi. Na ningependa kumshukuru sana mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwa jitihada zake za dhati kushirikiana na ofisi ya mtendaji mkuu wa mahakama na tume ya utumishi wa mahakama katika kufanya utafiti ili tupate jibu, ili wakati tutakapokuwa tunatathminiwa tena na REPOA watataka kujua tumefanya nini kuhusu mambo yote ambayo wameyaona. Kwa hiyo utamaduni wa kutathminiwa ni utamaduni ambao ningeupendekeza vile vile taasisi nyingine ziutumie ili muweze kupata sifa zenu panapostahili, vile vile mapungufu yenu yakaonekana na yakafanyiwa kazi. Pengine nimalizie, Mheshimiwa Rais, kwa kutambua utashi wa kisiasa ambao umeuleta katika nchi yetu. Ipo mifano mingi inayothibitisha kuwa utashi wa kisiasa ambao umeuonyesha umechangia sana kuboresha haki na haki jinai nchini kwetu. Ni wazi kuwa jitihada zako binafsi zimetufikisha katika hatua tuliyopo katika kulinda haki na kuboresha mfumo wa haki nchini. Na ndio maana tunaweza kuzungumzia mapungufu katika taasisi zetu bila kuona aibu. Pengine zamani ingekuwa ni vigumu sana kuweza kuongea kuhusu changamoto ambazo tunaziongelea waziwazi. Tunafanya hivyo kwa sababu tayari kuna utashi wa kisiasa ambao umeuleta. Muda hauruhusu kuzielezea jitihada zako za kujenga Tanzania kuwa jamii inayozingatia misingi ya uhuru, haki, udugu na amani. Hata hivyo, utashi wako umejidhihirisha pale ulipounda Tume ya Haki Jinai. Kuanzishwa kwa kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia ni miongoni mwa ishara zako za utashi wa kisiasa kuimarisha mfumo wa utoaji haki. Kazi kubwa inayofanywa na kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ya kutoa elimu ya sheria, kuangalia ukatili wa kijinsia, haki ya ardhi, mirathi, ndoa, mifumo ya kisheria, hayo yote yanachangia kuboresha mifumo ya utoaji haki hapa nchini. Na huwa siku zote tunasema, na Mheshimiwa Spika alipotembelea mabanda aliambiwa, popote ambapo kuna utashi wa kisiasa fedha za maboresho zitapatikana, kama hazipo zitatafutwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba taarifa ya Tume ya Haki Jinai na mapendekezo yake yote yatatafutiwa fedha na yatatekelezwa. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa nikushukuru tena kwa kukubali kutenga muda wako kuhudhuria kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Ninawashukuru sana wananchi waliojitokeza kwa wingi sana leo kusherehesha sherehe yetu ya leo, kwa sababu Waswahili husema shughuli ni watu. Hivyo bila kuwapo kwenu shughuli hii isingefana. Mheshimiwa Rais, sasa nakuomba Utufanyie mambo mawili makubwa ambayo wadau wa kisheria na Watanzania kwa ujumla wanasubiri kwa hamu. Kwanza ni kuhutubia hadhara hii ambapo utakuwa pia unaongea na taifa zima kupitia vyombo vya habari. Jambo la pili ni kutuzindulia mwaka mpya wa kazi wa kimahakama 2024. Mheshimiwa Rais, karibu sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.